Wakili Titus Makhanu, habari asubuhi.
Jambo Mwashumbe, niko mzima kabisa, siku nyingi, natumai uko mzima pia.
Uko fiti? Niko mzima.
Asante.
Unasema ndo wakati wenu ule wa kuingiza shilingi mfukoni.
La, wakati huu kidogo mambo yameenda segemnege, manake wale ambao walishughulika katika mambo ya uchaguzi wanasema nimekubali kushindwa. Kwa hivyo kesi nyingi katika hizi koti za chini ziko chache sana. Kwa hivyo kidogo senti zimedidimia, lakini bado tunangoja, labda mambo yatakuwa sawa.
Okay. Okay.
Naam.
Mlikuwa mnatarajia angalau kukuwa na kesi za watu kupinga maybe ushindi wa gavana fulani, mbunge fulani, useneta.
Useneta, ubunge, hata wale MCAs.
Okay.
Lakini wakati huu watu wengi sana wanakubali, labda ni kulingana na vile ambavyo matokeo yalikuwa yanatangazwa kwenye polling station.
Hebu tell me something wakili, eh?
Sawa.
Maybe kwa mfano, je, wakati wa kufile maybe kama petition kwamba kupinga uchaguzi wa gavana fulani ama mbunge fulani, seneta ama mwakilishi wa kike ama MCA umeisha ama bado ungalipo?
Now, kuna procedure ambaye inashughulikia haya maswala, na kulingana na sheria inakuanga kama kati ya siku 10 hadi siku 14. Kwa hivyo matangazo yakitangazwa, uko na haki ya kupeleka kesi yako kotini kwa chini ya huo muda. So wakati muda unapoisha, basi inakuwa ni vigumu. Unapopeleka kesi yako itakuwa knocked off on a technicality.
Okay.
So period ambayo mtu anafaa kufile hiyo petition yake huwa ina kati ya siku 10 hadi 14 hadi tuseme chini ya mwezi moja. Chini ya mwezi moja kwa hivi vitengo vyote.
Okay. Chini ya mwezi moja.
Kwa sababu unatumai ya kwamba kuna ule muda ambao gavana anafaa kuwa anakuwa sworn in.
Na tukiangalia.
Ni siku 10 baada ya majibu ya kura kutangazwa.
Okay. Ya uchaguzi mkuu.
Kwa hivyo wewe usipopeleka kura yako baada ya gavana kutangazwa, kabla ya gavana kutangazwa na kuchukua ile oath of office, sasa wewe umepoteza ile haki yako ya kupeleka kesi yako kotini.
Okay.
Wabunge vile vile, National Assembly huwa inatoa communication ya kwamba wabunge watakuwa sworn in within 30 days baada ya uchaguzi kutangazwa. Kwa hivyo yule mtu ambaye anataka kupinga uchaguzi wa ubunge ana muda chini ya siku 30 kupeleka kesi yake kotini.
Okay.
Na pia seneta ni vile, MCAs pia ni vile, kulingana na vile ambavyo unafaa kupeleka kesi yako kabla hawajachukua oath of office.
Okay.
Wanapochukua oath of office, sasa wewe itakuwa kidogo umepoteza hiyo haki yako ya kupeleka koti.
Kwa hivyo wale wote ambao wamekula kiapo magavana na hakuna malalamishi, na kulikuwa na malalamishi by the way. Kuna wale ambao wakisema kwamba wanaona kwamba uchaguzi haukuwa uhuru na kadhalika, lakini hatujaona mahakamani. Je, Titus, unafikiria ni watu wana avoid these expenses ama ni kitu gani kinaendelea?
Ni ukweli, unajua kwanza kupeleka kesi kotini dhidi ya uchaguzi wa gavana, kuna ile senti ambazo unafaa kupeana kotini. Inaitwa security of cost. Uliona juzi juzi kwa president lazima upeane zaidi ya shilingi milioni 1. Gavana nadhani ni kama shilingi 500,000. Na pia utaangalia vile ambavyo uchaguzi ulikuwa unatangazwa wakati huu. Uchaguzi ulikuwa unafanywa kwenye polling station. So ikiwa mtu ana tetesi zozote kuhusiana na uchaguzi, labda anaweza peleka kesi kotini ikiwa anadhani ya kwamba anaweza pata ile kitu inaitwa recount. Lakini ukijaribu kuleta masuala mengine ya kisheria itakuwa vigumu, kwa sababu utangazaji, tallying process na kila kitu kilikuwa kinafanywa kwa polling station.
Polling station.
Kwa hivyo kama utakuwa una challenge, unaleta kesi kwa sababu unataka recount, inaweza kuwa rahisi kidogo. Lakini sasa unajua watu wengi hawajaleta kesi kwa sababu kura zilipokuwa zikihesabiwa kila mtu alikuwa hapo, agents alikuwa hapo. Sasa ni nini utaenda kupinga?
Maybe
Labda ndio kwa sababu unaona watu wengi hawajaleta kesi.
kwa faida Mkenya maybe ndio aweze kupata ile comparison, yani the difference between uchaguzi wa 2017 na uchaguzi wa 2022. 2017 kwa ikifanywa namna gani? Because 2017 tuliona kesi mingi tu zimewasilishwa kotini.
Now 2017 unakumbuka ya kwamba kuna hii kesi ambayo inaitwa Maina Kiai case, ambayo Court of Appeal ama ile koti ya rufaa ilisema ya kwamba uchaguzi hapo kabla ya 2017 ulikuwa unafanyika, kura hazikuwa zinahesabiwa kwa polling station. Na sasa watu walikuwa na tetesi nyingi sana ya kwamba mimi nitajuaje nimeshinda ama nimeshindwa.
Sasa Maina Kiai alipopeleka kesi kotini, Court of Appeal ilisema ya kwamba uchaguzi na kuhesabiwa kwa kura zote lazima zifanywe kwenye polling station. Ndio unaona sasa wakati huu form 34A zile za president lazima zithibitishwe na kura zihesabiwe kwenye polling station. Lakini hapo awali kura hazikukuwa zinahesabiwa na kuthibitishwa hapo kwa polling station. So kulikuwa na tetesi mingi sana, na that's why kulikuwa na kesi nyingi. Lakini wakati huu lazima kura zote zihesabiwe na zithibitishwe kwenye polling station.
Hivi ukisema hivyo wakili Titus, maanake ni kitu ambacho pia kinazungumziwa katika hii kesi ambayo imewasilishwa katika Supreme Court pale vile kuhusiana na matokeo ya uraisi.
Naam. Kabisa.
Pia form 34A imezungumziwa sana.
Kabisa.
Hili swala litakuwa linajadiliwa namna gani maybe katika Supreme Court?
Now, kufuatia uamuzi wa kesi ya Maina Kiai, Supreme Court ya 2017 pia ilisema ya kwamba uchaguzi na kuthibitisha kwa kura za urais lazima pia ifanyiwe katika kituo cha kupiga kura. Na hapo ndipo mambo yanaanzia. Kuna petitions nyingi ambazo zimepelekwa kotini. Kuna ile petition ya Okiya Omtatah, kuna ile petition ya Raila Odinga, na kuna petitions zingine kama ngapi, kama 6, 7, kwa sababu kwa jumla tuko na petitions kama 8.
Mtata.
Now, masuala ambayo kwanza mimi nimeweza kuona ni kwamba swala la kwanza, kuna tetesi ya kwamba IEBC portal ilikuwa infiltrated. IEBC portal kuna watu ambao hawakuwa na ambao hawana ile hawakuruhusiwa waweze kufanya mambo mawili matatu kisheria.
Hawakuruhusiwa.
Lakini tunaona ya kwamba kulingana na zile logs ambazo na ushahidi ambao unapelekwa kotini, kuna watu ambao hawakuwa wanaruhusiwa waliweza kuingia katika ile portal. Sasa hilo ndio swala la kwanza. So koti itakuwa inauliza IEBC, je, kuna watu ambao waliweza kuingia katika ile portal na hawakuwa wameruhusiwa? Jambo la pili ambalo ninaona litakuwa pia kipaumbele katika koti ni kwamba kati ya wagombea wote kuna yule ambaye alipata 50 plus 1%. Kwa sababu ukiangalia ile petition ya Okiya Omtatah inasema hakuna mtu ambaye alipata 50 plus 1%.
Alipata 50 plus 1%.
Alafu hii petition ambayo imeletwa na Raila Odinga, ambaye ndio petition imepewa kipaumbele sana na hata wale respondents wote, jambo kuu ambalo linakuja ni kwamba kulikuwa na kura ambazo kura ziliibiwa kwenye polling stations. Hizo ndio tetesi ambazo anasema. Kwa hivyo suala ambalo koti ya upeo itakuwa ikiangalia ni kwamba form 34As ambazo zililetwa kutoka kwa vituo vya sheria zinaambatana na kura ambazo zimetangazwa kwa form 34B na form 34C. Hayo ndio masuala ambayo koti ya upeo itakuwa inazungumzia.
Vitu viwili hapa.
Naam.
Bila shaka makoti ni koti huendesha mambo yake kulingana na ushahidi yule ambaye inapelekewa.
Kabisa.
Ushaona? So how we going to prove ya kwamba mitandao ya IEBC ilidukuliwa? Ni ushahidi gani ambao koti watakuwa wakiangalia na kuona kwamba ni ukweli, maybe wakirule kwamba ilidukuliwa ile mitambo? Ni ushahidi gani ambao watakuwa wakiangalia, wakili Titus? Kitu chingine, ni ushahidi gani ambao, maanake umesema kwamba uchaguzi ulikuwa umeamuliwa katika polling station. Je, ni ushahidi gani ambao koti watakuwa wakiangalia kupata kuona je ni ukweli ya kwamba hizi form 34 kuna vile maybe zilikuwa na dosari na kadhalika? Watakuwa wakiangalia vitu gani specific, wakili?
Naam. Kwa swali la kwanza ambazo umeuliza ya kwamba ni ushahidi gani ambayo koti itakuwa ikiangalia ili kuthibitisha ya kwamba labda ile IEBC portal kuna watu ambao hawakuruhusiwa waliweza kuingia hapo ndani. Katika ukiangalia sheria zetu, kuna sheria ambayo inaitwa the Evidence Act ambayo inasema ya kwamba yule ambaye analeta tetesi zozote kotini lazima atoe ushahidi. Lakini kuna exceptions kwa hiyo sheria ama to the rule of the thumb ya kwamba ikiwa wewe ndiwe ambaye una uwezo ama una ile resources ya kupeana huu ushahidi, ikiwa mtu atatoa tetesi kuhusiana na masuala ambayo yako kwenye akili yako wewe peke yake, matters of special knowledge, section 112 of the Evidence Act, basi the burden of proof huwa ina shift kwako kutoa ushahidi ya kwamba vile ambavyo anasema si ukweli. So ikiwa kuna tetesi ya kwamba IEBC portal kuna watu ambao wali access, Basi IEBC lazima itoe ushahidi ya kuthibitisha kwamba hakuna yule ambaye ali access ambaye hakuwa anaruhusiwa, na hata wale ambao wali access wote walikuwa wanaruhusiwa kisheria. Hivyo tu ndio watathibitisha ya kwamba hakukuwa na shida au dosari vile hizi petitions zimesema. So huo ndio ushahidi ambayo koti itakuwa inaangalia.
Hivi IEBC ndio mshtakiwa, ndio ameshtakiwa kwamba maybe mitambo yake ilidukuliwa.
Kabisa.
Kwa hivyo ni kumaanisha yeye hata kama maybe kuna kitu kama hicho, kuna vile atatoka waziwazi kusema kwamba ni ukweli ilidukuliwa. Je, kutatumika other expert maybe katika masuala ya teknolojia IT kuweza kuhakikishia kwamba mahakama ni ukweli wanachozungumza kwamba haikudukuliwa ama ni ukweli ilidukuliwa?
Kabisa. Unajua katika masuala ambayo yanahitaji wataalamu, koti mara nyingi huwa inaitisha ushahidi kutoka kwa wataalamu kwa minajili ya kuthibitisha ya kwamba huyu mtu ambaye anatuambia ushahidi ama ametoa ushahidi katika hii nyanja fulani ya utaalamu ni ukweli. So koti itathibitisha hiyo, itathibitisha mambo kama hayo kwa kuleta mtaalamu ambaye ameteuliwa na koti ili kuthibitisha ama kusema yale ambayo huyu anatuambia, IEBC anatuambia si ukweli.
Okay.
So koti inakubalika kuleta wataalamu ili kuthibitisha ule ushahidi ambaye IEBC itakuwa inasema.
So kwa ufupi kwamba maybe koti itaamuru IEBC, tafadhali patieni nafasi hao wataalamu waweze kuingia katika hii mitambo wathibitishe kama kweli haikudukuliwa.
Kabisa. Unakumbuka uamuzi wa 2017, koti ilikuwa imesema fungueni zile server ili tujue ni nini kinaendelea. So kuna uwezo pia wakati huu koti inaweza sema, na mmesema kwamba hizi mitambo zenyu zilidukuliwa, lakini sisi tunataka tuthibitishe kwa upande wetu. Kwa hivyo tumetuma hawa wataalamu wetu, lazima muwapatie nafasi pia waweze waangalie, alafu wakisharudi watuambie kama kweli hii mitambo yenyu ilidukuliwa ama hapana.
Server za uchaguzi uliopita na natumai hazikufunguliwa.
Hazikufunguliwa kabisa.
Hii upande wao zitakuwaje zifunguliwe?
Hazikufunguliwa kabisa, na yule ambaye alishurutishwa afungue alipokiuka ule uamuzi wa koti, mpaka saa hii anaweza pelekwa kotini for contempt of court.
Okay.
Naam. Now, kwa swali la pili ambalo umesema koti itakuwa inazingatia mambo gani kuthibitisha ya kwamba form 34As ambazo wako nazo ni za ukweli ama la.
Anaitwa wakili. Si za ukweli.
Naam. Ushahidi ambao unaweza kuletwa ili kutoa tetesi hizi zote ni kwamba form 34As ambazo ziko zimepelekwa kotini ama ziko kwa portal, unaweza kusema tu hizi si form 34, zile ni sawa, ikiwa utakuja na form 34 ingine ambayo imesainiwa na presiding officer kwa polling station na agents wa wale wagombea wote. Lakini ikiwa utakuja na form 34A ambayo haina hizi features zote ama zinaitwa security features ama hizi sahihi zote za presiding officer na signatures za wale agenti wa wagombea, basi itakuwa vigumu sana. So hayo ndio masuala ambayo koti ya upeo itakuwa inazungumzia na kuangalia.
Niambie kitu kimoja wakili, hivi mahakama itakuwa ikiangalia forms ngapi kuweza kuthibitisha kwamba ni ukweli hizi form 34 maybe zilikuwa tampered na kadhalika na kadhalika?
Naam.
Je, moja peke yake inatosha kuthibitisha katika mahakama ya kwamba ni ukweli kulikuwa na ubadilishaji wa hizi form 34A, ama kuna nambari fulani ya form zile ambazo zinaweza kufanya mahakama ikasema kweli huu ushahidi ni wa kutosha?
Kulingana na petition ambayo imepelekwa kotini, tetesi ambazo zimetolewa ni kwamba uchaguzi wa kama constituency 27 hizi ziko na utata. Kwa hivyo nadhani koti itaangalia sana ama itapea kipaumbele sana vile vituo ambavyo viko na tetesi. Huwezi kusema ya kwamba koti itaenda sasa iangalie vituo vyote ambazo vilikuwa karibu 47,000. Hapana. Itaangalia na kuchunguza vile vituo ambavyo vina utata na form 34 zile kutoka kwa vile vituo ambavyo vina utata. Si tu ati koti itaangalia kwa ujumla kila kitu, hapana.
Okay.
Naam.
Kuna swali ambalo tumemaliza nalo hakuweza kulijibu. Je, ni kiwango kipi ambacho kinaweza kupatia mahakama nguvu ya kufanya maamuzi? Kwa sababu tallying hawezi fanyika kwa vituo vyote ulivyosema 46,000. Kwa hivyo ushahidi unaweza kufika kiwango gani? Tofauti ya kura kati ya form 34A na B na C ni kiasi gani kinachohitajika? Ndio.
Kitu ya kwanza ambayo lazima tuelewe ni kwamba ikiwa kutakuwa na ushahidi ambao utathibitisha ya kwamba wale wagombea wote hakuna ambaye alipata 50 50% ya kura zote ambazo zilipigwa plus one, basi koti ina uwezo wa kuamua ya kwamba uchaguzi, turudie uchaguzi tena. Lakini tukirudi hapo nyuma kidogo, utaelewa ya kwamba kesi ambayo ilipelekwa kwa Supreme Court mwaka wa 2013 na 17 zilishughulikia haya masuala, zikijaribu kueleza ni nini ambayo koti inafaa kuzingatia ikiwa inataka ku set aside an election ama uchaguzi.
Okay, hivi.
Jambo la kwanza, utakumbuka ya kwamba mwaka wa 2013 Supreme Court ilisema ya kwamba ikiwa unataka uchaguzi, ikiwa unataka koti iseme ya kwamba uchaguzi haukufanywa kulingana na kisheria, unafaa kuthibitisha mambo matatu. Ya kwanza, ya kwamba uchaguzi haukufanywa kulingana na sheria ambazo zinashughulikia maswala ya uchaguzi. Unafaa pia kuthibitisha ya kwamba uchaguzi haukufanywa kulingana na katiba ya Kenya. Alafu unafaa kusema ya kwamba ama kuthibitisha ya kwamba kwa sababu uchaguzi haukufanywa kulingana na sheria ya Kenya na sheria za shughuli ya uchaguzi, basi ukichanganya, ama utaniruhusu niseme kwa kimombo, hizo illegalities ama non-compliance ya sheria ya Kenya na non-compliance ya sheria ya uchaguzi imethibitisha ama imefanya what do I call it, imesema kuna ile non-compliance with the constitution and non-compliance with the electoral laws has affected the outcome.
Okay.
Non-compliance with the constitution and non-compliance with the electoral laws has affected the outcome.
Okay.
So ikiwa utathibitisha haya mambo kwa ujumla zote, basi uchaguzi unaweza, koti inaweza sema kwamba huu uchaguzi haukufanya kulingana na sheria. Lakini in 2017 kidogo Supreme Court ilisema vingine, ilisema uchaguzi unaweza kukua set aside ikiwa unaweza thibitisha moja ya hayo masuala matatu tu. Ikiwa unaweza kuthibitisha kwamba there was non-compliance with the constitution, ama there was non-compliance with the electoral laws, ama there was the non-compliance affected the outcome of the election. So ukithibitisha moja ya hayo, basi uchaguzi unaweza kuwekwa kando.
Tukisalia hapo bado katika petition ya Okiya Omtatah ya kwamba hakuna mgombea urais ambaye alifika asilimia ile ambayo inahitajika 50 plus 1%.
Naam. Asilimia kabisa.
Maybe hivi mahakama watakuwa wakiangalia numbers gani kuweza kuthibitisha petition ya Okiya Omtatah? Kuja kuangalia kuna tetesi kwamba maybe matokeo haya yalitangazwa kabla ya kutangaza maeneo bunge 10 kuendelea. Unajua kuna tetesi mbalimbali tu pale vile. Tukija kuangalia pia tetesi pia za Cherera kwamba maybe kuna kura laki na hazijulikani, hazikutangazwa na kadhalika. Hivi kesi kuamua katika hii petition ya Okiya Omtatah, watakuwa wakiamua kupitia katika nambari zipi zile kuweza kuthibitisha ni ukweli kile ambacho maybe Okiya Omtatah anachozungumza kwamba hakuna yule mgombea wa urais aliweza kufikisha 50 plus 1%?
Naam, ukiangalia katiba ya Kenya inasema ya kwamba yule mshindi atachaguliwa ama atakuwa declared kulingana na the majority of the votes cast. So swala ambalo koti itakuwa ikiangalia, na kuna hizi tetesi ya kwamba rejected votes, spoiled votes hazijaongezwa, tetesi ambazo zimeletwa na kikundi cha wanasheria LSK.
Spoiled votes hazijaongezwa.
Na ukiangalia judgment ya 2013 na 2017 ilisema ya kwamba rejected votes haziwezi kujumlishwa ili kuthibitisha ni nani ameshinda. So kwanza kabisa koti itasema zile kura ambazo zimeharibika hatuwezi tukaziangalia. Sasa koti itabaki na kujiuliza kura ambazo ni valid kwa ujumla ambazo zilipigwa ni ngapi? Sasa hapo ndipo wataanza kuchanganua na kujua ya kwamba ama kujiuliza ni nani amepata 50 plus 1% of those valid votes cast.
Okay, kitu chingine pia swala ambalo limezungumziwa ni kuhusiana na ya kwamba watu kama milioni 1 na waliingia katika vituo vya kupigia kura na kupiga kura tu katika kiti cha urais na hawakupiga kura katika hivi viti vinginevyo. Maybe koti ningelipenda kujua kwamba je, hizi ballot papers ambazo zilikuwa zipigie maybe gavana, zimpigie mwakilishi wa kike, women rep, maybe MCA na kadhalika, ziko upande gani ama kuna weight katika hiyo argument?
Naam, unajua unapopeleka kesi kotini lazima utoe ushahidi. Kwa hivyo ukisema kwamba labda kuna kura kama milioni 1 hivyo hivi ambazo hazijulikani ziko wapi, lazima wewe mwenyewe useme hatujui penye ziko, lakini sisi, mimi ambaye nimeleta koti, ninaweza kuelezea zilienda wapi. Sasa itakuwa ni kwamba yule ambaye ameleta kesi kotini anasema ya kwamba haiwezekani kwamba wagombea, wapiga kura watatembea katika kituo cha kupiga sheria wapigie seneta, wapigie mbunge, wapigie MCA na wakatae kupigia rais. Sasa lazima ulete ushahidi kamili wa kuonyesha hizo kura ziko wapi.
Okay.
Otherwise huwezi expect koti ianze sasa kuwa inakutafutia ushahidi. Naam.
Okay, Mkenya kwa hivi sasa ukimuuliza kulingana na kesi ambayo iko katika Supreme Court, Wakenya wengi watakwambia kwamba it is complicated, hatuielewi, hatujui vile iko, hatujui mwelekeo wake ni gani na kadhalika na kadhalika. Maybe utakuwa ukiwaambia Wakenya kwa hivi sasa hii kesi wewe kama wakili unaangalia katika misingi gani? Alafu je, Supreme Court watakuwa wakitumia vigezo gani ama watakuwa wakitumia vitu gani hususan katika ile hali ya kuamua hii kesi iko vipi? Tukijaribu kuangalia zile petition ambazo zimesukumwa mbalimbali na watu mbalimbali, mashirika mbalimbali katika Supreme Court.
Naam, kesi hauwezi sema obviously kwa mtu ambaye hajasoma sheria kidogo kesi inaweza kuonekana iko complicated. Lakini mambo ambayo tunaona yakiendelea kotini, haya ni mambo ambayo sisi kama mawakili huwa tunakumbana nayo kila siku. Lazima upeleke kesi, yule ambaye umemshtaki lazima pia afile defense yake, na yule ambaye ametajwa pia anaweza kurudisha defense yake. Kuna wale ambao hata hawajapelekwa kotini kama akina Tuju na wale watu wengine ambao inasemekana kwamba kulikuwa na mikutano kati ya Tuju.
Ya kisirisiri, eh?
Sasa unajua kuna tetesi nzito sana ambazo zimetolewa dhidi yao, na pia wanaweza pata nafasi ya kufile pia response zao za kusema kwamba hey, Chebukati mimi anaposema katika affidavit yake kwamba mimi nilikutana naye, sikukutana naye, ama nilikutana naye lakini kwa minajili ya kuzungumza mambo haya na haya na yale, si vile anasema. Kwa hivyo haya ni masuala ambayo yanaendelea, lakini kwa Mkenya ambaye labda hajapata nafasi ya kusoma sheria ama kwenda kotini, anaweza ona kwamba kesi hii ni complicated. Kesi hii inafuata mkondo wa sheria. Lazima wale ambao wamejumuisha wapewe nafasi wa file defenses zao, wa file responses zao.
Okay, LSK pia imewasilisha pia petition yake pale kotini, na LSK kile kitu nataka kwamba ni kuzungumziwa waziwazi, je, kuhusiana na swala la quorum.
Naam.
Unajua kuna wale wanasema kwamba makamishna wako wote na kadhalika na kadhalika.
Naam. Naam.
Je, hii unaizungumzia namna gani ambao pia LSK pia wameingia katika mahakama kujumuishwa katika hii mahakama Supreme Court?
Naam, kwanza LSK kabisa imekuja katika kesi hii kama amicus curiae. Unakumbuka lile neno ya kwamba friends of the court.
Friends of the court, eh?
Yes, so wamekuja kama friends of the court. Na ukiwa unakuja kama a friend of the court, lazima uwe unakuja kuongezea kitu zaidi ambacho yule ambaye ameleta kesi na yule ameshtakiwa hajaleta kotini. You're coming to inform the court something other than what the petitioner and the respondents can inform the court. So ndio unaona kuna friends of the court wanakuja kuambia koti kuna masuala ambayo tunadhani hajahusishwa katika kesi hii, lakini ikiwa mtahusisha basi itakuwa ni vyema, manake wananchi na Wakenya wataweza kujifunza zaidi na wataweza kuelewa. That's why unaona LSK imekuja. Kurudia kwa jambo ambalo sasa umesema kulingana na LSK, wameuliza mambo ya quorum. Now quorum iko imezungumziwa katika IEBC Act, second schedule ya IEBC Act, na inasema ya kwamba quorum ya IEBC wakati wowote ambayo inafanya kazi yake ni 5 commissioners. Hiyo ndio iko. Lakini tetesi ambazo zimechipuka katika suala la quorum ni kwamba kuna makomishona watatu, chairman na commissioner wawili wamesimama upande mmoja na wanasema vyao, na kuna makomishona wanne ambao Cherera na makomishona wengine watatu wamesimama upande mwingine wanatoa tetesi tofauti. Sasa koti lazima ikae chini na iseme kwamba kulingana na hizi tetesi ambazo zimewasilishwa na hawa commissioner, ni upande gani ambazo tunaweza kupata, na tukizingatia hayo mambo ya quorum yote, je, Chebukati alikuwa na haki ama alipewa nguvu za kutangaza uchaguzi ili hali wale makomishona wengine hawakubaliana naye? Ukiangalia katika katiba article 138 inasema ya kwamba yule ambaye ana nguvu ya kutangaza uchaguzi ya urais ni chairman wa IEBC. Lakini kabla atoe huo uchaguzi, atoe yale matangazo, Lazima kuna process ya tallying, process ya verification, process ya kuensure kwamba sheria zimefuatwa kabla afikie hayo matangazo.
Verification.
Kwa hivyo kama itaonyeshwa ya kwamba zile stages ambazo zina precede matangazo hazikufuata, basi inawezekana ya kwamba yale matangazo ambayo yalitoa yatupiliwe mbali.
Bila shaka kina Cherera pia ni watu ambao tutaona maybe wakisimama Supreme Court pale na kutoa ushahidi wao.
Now hawataenda Supreme Court kutoa ushahidi, wamefile affidavit. Unajua katika petition usiexpect ya kwamba washahidi wataenda kotini na kuuliza maswali. Wametoa ushahidi wao kupitia njia ya affidavit. Unajua kotini unatoa ushahidi mara mbili, either una file affidavit ama unatoa testimony yako. Unaenda kotini unaulizwa maswali alafu unaketi chini. Sasa kuna hizo njia mbili. So katika petition wamefile affidavits na inastahili ya kwamba affidavit inatoa ushahidi wote ambazo unasema. So anaweza itwa kotini ikiwa application ya yule mtu ambaye anataka kumuuliza maswali itafailiwa kotini, lakini katika jinsi petitions huwa zinafanywa ni vigumu sana uone mashahidi ama wale ambao wanahusishwa waitwe kotini, wasimame waanze kuzungumza. Baada ya hao kufile petition, baada ya hao kufile responses na affidavits, huu ndio mwisho. Ushahidi wao wote unafaa kuwa katika affidavit.
Okay, wakili, kwa hivi sasa maybe malumbano tuja kuona mgawanyiko katika IEBC. Huyu anasema kwamba tunaona kwamba uchaguzi, yani court should nullify presidential election results and order for audit of IEBC system. Hiyo ni kupitia upande wa Cherera team.
Naam.
Upande mwingine pia tunamwona kwamba upande wa Chebukati pale wanasema kwamba William Ruto won election with 7.176 million votes against former PM Odinga 6.9. Yani kuna mambo kibao tu yamekuwa outline pale vile.
Naam.
Hivi inaiacha IEBC katika misingi gani? Alafu kitu chengine, kwa hivi sasa pia tumepata kuona kwamba kina Tuju ni ukweli makamishna walikuja kwangu, kulikuwa na secret meeting. Upande mwingine kwamba hawa makamishna upande wa kina Chebukati, hawa makamishna wanne ambao wako na sisi walikuwa wanajaribu kuforce rerun na kadhalika. Je, haya yote ambayo kwa hivi sasa yanajitokelezea, wakili, kuna vile itapatia mahakama wakati mgumu kudecide ama wakati rahisi kuamua hii kesi?
Naam, huwezi sema itapatia mahakama wakati mgumu ama rahisi kuamua. Jambo ambalo koti huwa inazingatia wakati mwingi inapojaribu kutoa uamuzi, lazima izingatie ushahidi. So ikiwa kuna ushahidi ambao utatolewa ya kwamba kulikuwa na mkutano kati ya Tuju na Chebukati na makamishna wale wawili, ama kulikuwa na mkutano kati ya Cherera na watu wengine, ushahidi ambao unafaa kutolewa kotini ndio utasaidia kotini kutoa uamuzi. Ikiwa hawatatoa ushahidi wa kutosha, basi hizi zinakuwa tu ni tetesi.
Okay, wakili, unaweza kupredict verdict itakuwa namna gani?
No, siwezi nikajua, manake sasa koti inaweza amua either itupilie mbali ama iseme uchaguzi ulifanywa vizuri. Sasa hapo siwezi, ni wale tu ambao wanakaa katika hiyo kesi ambao wanaweza sema.
Okay, tunaimalizia namna gani wakili?
Naam.
Naona muda umenipatia kisogo.
Naam, kitu ambacho ningependa kusema ni kwamba wacha tungoje, tupatie koti muda wake iweze kuchanganua, iweze kuangalia masuala ambao wale wamewasilisha kotini, kesi kotini wamesema. Alafu baada ya siku 7 tutajua uamuzi ni upi. Na ikiwa uamuzi utakuwa kwamba uchaguzi haukufanywa kulingana na sheria, basi wataamua labda turudie uchaguzi ama wataoda ile recount vile ambavyo wale wamepeleka kesi kotini wamesema, kwa sababu koti huwa inatoa uamuzi kulingana na zile prayers ambayo yule amepeleka kesi kotini anasema.
Okay, anaitwa wakili tajika hapa jijini Nairobi, almaarufu Titus
Makhanu.
Makhanu. Titus Makhanu, asante sana.
Asante kabisa Mwashumbe. Naam.
Nimuulize tu swali la kumalizia.
Naam.
Ukilinganisha kesi mwaka 2013, mwaka 2017 na kesi ambayo iko sasa hivi, kwa sababu natarajia kwamba kesi tayari inaendelea hata kama vikao vijaanza, unafikiria ni kesi gani ambayo ina nguvu ukilinganisha, ama unaweza kuziweka wapi?
Naam. Nadhani kesi ya huu mwaka iko na nguvu zaidi, kwa sababu angalia hata zile kesi ambazo zimepelekwa kotini, tuko na zaidi ya kesi kama kesi 8 hivi. Ule wakati mwingine tulikuwa na labda kesi 1 ama 2.
Okay, asante sana.
Tukutane next week pale.
Asante.
Uje tuone vile mambo yalivyo katika Supreme Court.
Uchaguzi ambapo utakuwa umetolewa, alafu tuangalie.
Tuangalie mambo yako namna gani.
Tunaweza kuchanganua sasa.